Kwanza kabisa ni benki ambayo asili yake ni kilimo, na Mbinga ni miongoni mwa sehemu ambazo wakulima wengi wapo huku. Kilimo kikubwa sana kwa Mbinga ni kahawa na mazao mengine mchanganyiko. Sisi kama benki ya CRDB tumejikita kwa kushirikiana na wadau waliopo katika halmashauri ya Mbinga kuweza kuhakikisha tunaweza kuwakopesha wakulima mikopo ya uwezeshaji kwenye kilimo chao. Kwanza kabisa mwezi Januari mwaka huu tulitoa mikopo ya takribani bilioni 6 kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wetu wanapata pembejeo ambazo zitawasaidia kuweza kukuza hizo kahawa zao kwa muda huu. Lakini sasa hivi muda wa makusanyo ambao pia benki ya CRDB imetoa bilioni 15 ambazo tayari tumekopesha vyama vya msingi mbalimbali vilivyopo katika halmashauri ya Mbinga mjini na Mbinga vijijini. Binafsi sisi kama benki, mbali na kutoa mikopo, pia tunatoa huduma za kufungua akaunti ambazo tunazitoa hapa kwa jengo letu, ambazo mkulima akija atapata huduma hapa hapa, atapata namba yake ya akaunti, tutampa kadi ya ATM, lakini vile vile tutampa namba ya siri kwa ajili ya kutumia kwenye ATM zetu zilizopo nchi nzima pamoja na mawakala wetu. Lakini binafsi nimefarijika sana na uwepo wa hii Nane Nane. Wito wangu ni kuwakaribisha wadau wote wanaolizunguka eneo hili la Nane Nane, lakini pia na wale ambao hawajafika kufika siku ya leo wakaribie CRDB kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kama leo umeikosa katika banda letu, basi tunapatikana Mbinga mjini au matawi yote ambayo yapo karibu na wewe, utembelee upate huduma zetu za CRDB. Lakini pia kama utakuwa na maulizo yote kuhusiana na kilimo na huduma nyingine ambazo benki tunazitoa, utazipata kwenye matawi yetu au mawakala ambao wametapakaa nchi nzima. Mikopo hii tunaitoa kwa muda wa mwaka mmoja, na mkulima anatakiwa kulipa pale tu ambapo atakuwa amefanya mavuno. Na sasa hivi ni muda wa mavuno ambao wakulima sasa wanaweza wakavuna na kupata kulipa mikopo yao kidogo kidogo.